Yes bana, Valentine Day imeenda kiaina yake. Tumeshuhudia vitu vingi sana. Tumeona pia watu wakifanya surprises kwenda kwa wapenzi wao, lakini pia tumeshuhudia watu wakiwafanyia surprise wazazi wao. And good news ni kwamba tumeshuhudia pia wazazi wakifanya surprise kwa watoto wao. Hiyo yote ni kuonesha tu upendo wa dhati ambao upo miongoni mwa watu ambao tunaishi nao pia katika maisha yetu kila siku, au sio? Sasa good news ni kwamba tumeshuhudia pia surprise ya kibabe, lakini pia legend na godfather wa Bongo Flava, namzungumzia P Funk Majani, amefanya kitu cha kiaina yake sana siku ya Valentine. Amededicate kwenda kwa binti yake ambaye tunamtambua kama Dada Pau au unaweza kumuita Paula Kajala, mtoto wa P Funk Majani ambaye alizaa na Kajala Masanja. Lakini pia tunatambua kwamba Paula ni mpenzi wa Fundi Omari, Totobadi Mario. Sasa na sasa hivi pia Paula ni mjamzito, tunasema mama kijacho. Kwa hiyo P Funk Majani kuna muda fulani alikuwa anaonekana kwamba kwa kipindi fulani pia tulikuwa tunamshuhudia P Funk kuonekana kwamba hafurahishwi na mwenendo mzima wa binti yake. Alikuwa hata akiulizwa maswali kuhusiana na mwenendo wa Paula alikuwa anakuwa harsh kweli kweli, lakini tunasema siku zote kwamba toto baya mtaani tu, lakini when it comes kwa wale wazazi wake ambao wamemzaa, hakunaga ubaya kabisa. Yaani mzazi ndo mtu wa mwisho ambaye anaweza kambeba mtoto wake kwa hali yoyote ile, na hii pia imethibitishwa na P Funk. Kwenye Valentine tumemwona P Funk Majani akipeleka zawadi kwa binti yake Paula Kajala, kitu ambacho pia kimeibua hisia za watu wengi sana, hisia mseto, wengine wakimfurahia kumwona vile ambavyo amefanya P Funk, wengine pia wakipondea kuona kile ambacho amekifanya. Tunajua pia we are heterogeneous in nature, kwa hiyo kila mtu anafanya kile ambacho anawishi kukifanya. Lakini P Funk Majani ameitumia Valentine kudedicate kupeleka zawadi ya ua, lakini pia amempelekea Paula pale kuna zawadi fulani hivi, sijajua exactly ni nini, lakini inaonekana ni zawadi ya thamani, kuonesha tu upendo wa baba kwenda kwa binti yake, na as always tunaambiwa kwamba mabinti huwa ni marafiki wa baba. Kwa hiyo P Funk Majani pia amekifanya hicho hapo kwenye siku ya Valentine, ikiwa ni dedication kwenda kwa binti yake. Nini comment yako pia kwa hichi ambacho amekifanya P Funk Majani siku ya wapendanao? Ameonyesha upendo kwenda kwa binti yake Paula Kajala, mpenzi wa Mario. Niandikie hapo kwenye comment. Asante nyingi pia ziende kwa Mama Sabrina Fashion ambao wanapatikana mtaa wa Kaluta, Mwanza Town. Wapo wamebobea katika kuuza bidhaa zote za kisasa. Nazungumzia makapeti, maduvet, lakini mablanketi, mazuria, lakini pia mataulo ya kisasa. Vitu viko vingi sana kwa Mama Sabrina Fashion. Wewe fika tu pale mtaa wa Kaluta, kila kitu kitakuwa on point. Kama unajiuliza zaidi unafikaje mtaa wa Kaluta, kama umetoka Nyegezi unaelekea Mwanza Town, ukifika pale kituo cha Posta, shuka step forward hatua kadhaa, kuna zebra fulani hivi, mtaa kule barabara inayoelekea mtaa wa Lumumba, mkono wako kulia pale liko duka kubwa kabisa la vifaa au bidhaa za kisasa maalum kabisa kwa ajili ya kuremba kasri lako. Utaona pale bango limeandikwa Mama Sabrina Fashion, ujue hapo ndo umefika na suluhu la matatizo yote au shida yako yote ya kuremba nyumba yako inaishia pale. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.